Equateur, hii inatoka Equateur. Je vais prendre ça. Ananas.
On a déjà un à la maison.
Oh, mais mara kwa mara ni ya mzuri.
Maman.
Hivi vyote ni vya mzuri, vya muhimu. Matunda, kukula matunda. Hii ni fig. Wakati wa Yesu inanikumbushaka wakati wa Yesu. Yeah, ya tout ici, hein. Hii ni mizabibu kama ni mizetuni, marakuja. Wow.
Ça, c'est curcuma, ça.
Curcuma, banane plantain. Tuko na vyote hapa na mihogo. Nikula hata niuze hata muhogo moya. Parce que la fois passée, waliniuzia muhogo ya mbaya. Faut les peser ou quoi? Non, c'est pas cher ici. Mafruits yote. Mbegu ya hii maavoka, mbegu ya muhimu sana kukausha mbegu, kuitia mumai ya moto, ya muhimu sana tena sana. Je prends la sang ou pas?
Comme tu veux.
Mayani ya hii mayani kumenya, kisha kumenya mayani ya hii kutia muchai, kuipiga mumai ya moto mayani yayo unakuwa unaikunywa mara kwa mara. Ah, aka kamoya combien? 3 dollars. 3 dollars. 4, 5 dollars.
C'est écrit 3, oui, c'est pas écrit 5.
C'est une pièce. Hein. Ono, ndacha niende kula zangu Afrika. Hapana kabisa. Na hii maviazi havikoke vya mtamu mtamu. Ilitumika, mimi napokea, mimi nanunua, mimi nakula kazi ya mikono yangu. Mimi natumika sana sana sana. Sasa kiva on va mettre ça dans quoi? Mimi nastahili kukula vizuri. Gingembre. On en a besoin, non?
Non.
Kama vile nilisema, ndugu zangu, haya mayani ya hii samani mina sukulia hapa juu tu ya kuonyesha, lakini ningeenda sukulia kule kukwizini, lakini vinaweza vikanikamata muda, juu tu ya kuonesha mayani hii, mayani ya anana. Wa ndugu, tujikaze sana kuprivilegie vitu vyenye viko naturel, vitu vya mshamba ambavyo Bwana aliumba, vitu ambavyo Bwana aliumba. Yaani tujikaze kula matunda, kula malegume ya ambayo Bwana aliumba ni mzuri sana sana tena sana kwa afya yetu. Ya, nimesikia hata mayani ya hii ndimu iko na manufaa sana, ni orange. Na ni mzuri kwa afya. Wamoja wanaipika katika mai, banaikunywa hii ngozi yayo hivyo, ya ni ya mzuri sana. Hivi tunaona hivi unakunywa juice yayo naturel ya mzuri kabisa kabisa, iko tamu sana, tamu sana. Hata hizi ma citron Hii inakuwa mzuri zaidi kuumenya ngozi yayo na kuipiga na kukunywa, hata kama iko mchungu, lakini inasaidia sana kutosha matoxin, inasafisha kabisa mwili, ni ya muhimu sana. Na hiyo yote matunda tunajua mko ma vitamine C ya muhimu kwa afya ya mtu, na ni vizuri zaidi ikiwa kunaweza kuwa matunda yenye iko bio naturel, iko mzuri zaidi kuliko matunda zingine ambazo mara kwa mara bametia hizo maproduit chimique. Vitu vyote ambavyo Bwana aliumba ni vizuri. Tunajua hata si ngozi ya hii. Naona kama mara binti yangu anatosha hii ngozi, anatengeneza kama ni meno, kama make nayo hata hii ngozi ya banana, ya ndizi nayo ni ya muhimu. Tuseme nini basi? Hii ngozi ya hii kama vile nimeimenya hii nanasi. Hii mayani yayo nayo mbele tulikuwa tunaitupa tupa, tunaitupa tupa, kumbe nayo ni ya muhimu sana. Hata avoka nayo mbegu yayo nayo ni ya muhimu sana. Unaikausha kisha unaisaga ile poda yayo, unatia mumai ya moto unakunywa. Vyote vinasukula afya, vinatengeneza afya. Hii yote mume wangu alikia nayo, alikia analeta nani mbegu za maavoka zibalisha saga saga, kwa kunatia mumai kukunywa, unaona vinasaidia kwa afya. Yaani afya yetu tunapaswa kuichunga vizuri sana. Na kuko ndugu mmoja siku zilizopita alitupatia mayani ya sikomoro. Alitupatia mayani yayo kuiponda na akatuambia sasa hiyo mayani yayo inakuwa kabisa inatengeneza sura, inaponyesha. Yeye alipona hata macho, kunao tu na mai ya hiyo muti ya mkwaju. Mkwaju zinayala kwetu sana, matunda kwanza ya mkwaju na nani mkwaju maki na munecha nishaonesha vya mingi sana. Muko vitu mingi sana, maai manini, mimi mayani ya ai yenyewe kama soja, vitu ya mingi na vya mingi viko mie mshamba naendaka tu na chuma na natumia.
Hii ni romarin. Romarin hii. Hii ni, je sais pas comment ça se dit, thym ou c'est quoi ça?
C'est pas du thym, ça, hein.
Ça. Kama ni thym, kama ni, si j'avais acheté c'était du thym. Non, non, du thym c'est des petits, hein. J'avais mis, niliuzaka matin. Mais c'est du thym, mais ça devient grand. Hii ni thym. Hii ni céleri. Hii ni ail ilijiotesha. Hii ni persil. Niliyopanda persil. Hii tena ni céleri. Hii na hii ni sauge. Kasamba.
Inshallah.
Kwa hii periode abiyatoka juu tuko mubaridi. Niko tunapalilia, niko tunatia budongo sasa, sa jua inawaka, bitakomala, bitapendeza. Mais ile romarin hai inakuwaka vivace, hata baridi kwe ya mingi. Hivi yote ni vivace nilivipanda za nani mwete. Hata baridi kwe vinakuwa vina resiste. Havitatoa mingi, vinapotea, vinafifia, kisha jua ikianza waka vinatipuka. Hii ni vinya mareza na malengalenga zilishaka kufia mshamba. Sport. Ndio maana unaonaka ba mama bazee batate kama biko wana bouger bouger, biko wanatumika tumika, haba mwili yabo inakuwa tu na afya. Na batu ya kumilima kuvijiji unaonaka ni bembamba, lakini biko strong, biko na nguvu ya na sisi tuna nguvu. We are strong because we have Jesus, we have the Holy Spirit in us. Donc voilà.
Maepise ni ya mingi tusiseme tena. Hii ni nani, ni mantle mant, hii ni thym, Hii vyote vinasafisha mwili ya mtu, vinasafisha tumbo. Ukipata maushuhuda ni ajabu sana. Hii ma clou de girofle kuko si unaweza fanya hata juice vile unapondea mo clou de girofle yako, ni ya muhimu sana. Tunajua umuhimu wa hii clou de girofle na vitu mingi sana. Kuwahimiza tu sana tena sana kukula chakula yenye iko naturel. Maépices ya mingi za mingi sana ambazo nimekusha kuonesha kubimoya vitu vya maana sana kwa afya. Kuko hiyo gingembre, kuko hii ginger kama gingembre, yani vitu wa mingi mingi, maai, niko na mayani ya ai na yala mshamba, vitu ya mingi mingi yenye tunaweza kuwa navyo karibu vya kutusaidia. Kwanza mimi naweza hata babatu ya farmasi banatengeneza madawa, vitu vya mingi wanatumikisha vya hii chakula. Yaani tuprivilégie, tumtukuze Mungu ku vitu yenye biko naturel, vitu vya kutoka mshamba. Kama ni majuice tunaweza tengeneza juice ya mafruits, kama ni nini, manake tunaweza. Ni juu ya kukosa muda na vita ya kiroho, mtu anakosa muda wa kufanya mambo ambayo angepasha kufanya. Wakati uliopita nilijipima kwenye kilo, sasa vile niliwaambiaka nilikuwa nakaribia karibu kilo 90. Sikumbuki ilikuwa 80 na ngapi, nikaamua nikasema hapana. Naweza kujisikia siwezi, niko mzito, hata kuomba nashindwa, najisikia siko bien. Nikasema hapana, haiwezekani. Kunapita desmen, nimepima. Nimejipima hapa niko na kilo 84 na vitu ya karibu ni makumi mama we, sababu ni c'est vrai ni chakula na mavazi ina pese
Ya nikiwa bila kula na kuondoa kilo ya mavazi ya mara nafika ku 82 na vitu. Namshukuru Mungu sana kabisa, naona mabadiliko iko.
na nimeamua kabisa hapa tena nipunguke zaidi omwe kilo 14 tena, njo make njo objectif yangu mpaka nipunguze hii mafuta yenye na nani mwenye ananiona hawezi hata wazia, lakini njo hivyo, njo hivyo kabisa. Mungu atusaidie sana. Mimi niko mwinjilisti, niko généraliste, napana mashauri, naonya, nakemea, nafundisha na najitahidi kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Basi mubarikiwe sana sana tena sana. Mengine tutazidi. Aha, kitu kingine nilikuwa nasema tuévite mamafuta, kukula mamafuta mingi mingi ovyo ovyo. Ya ndio nakwaka na mafuta na mie tofauti. Nilipata kibali kabisa mbele za watu mara nikihitaji mafuta hii ya olive. Mafuta ya olive ya mzabibu, ya mtini. Mafuta ya tini, sikumbuke wala mafuta ya olive inakuwa mzuri sana nayo kwa afya, kusukula hata afya. Mara unakamata kidogo unatia kwenye chakula kama kwenye salad, usiipige ile mafuta kabisa original. Ni ya muhimu sana kwa kunatumia ile kuliko mafuta za mingi zenye zinakuwa ma produit chimique. Tufanye angalisho juu ya maafya zetu. Yaani vraiment nilipataka kibali, napataka mara kwa mara mafuta ya wale ambao wako wanatengeneza kwenye vitu wanatengenezea, wanakamata wananitilia mchupa bananipatia. Yaani hii ni mafuta banakuwa bananitoshea, bananitengenezea, na mara kwa mara nakuwa naidubulia machupa kidogo kidogo, kisha naitumikisha. Nanunuaka ingine mafuta ya ngazi kama vile mnaona, na zengine hii imeisha, lakini ya zengine mafuta tu, na zile za kupiga za olive, kuko za kupiga kabisa zenye mtu anauzaka na anapiga nazo, haina shida. Kuko za kupiga nazo na mafuta ya mafuta, na kuko zengine haina bien sana kuzipiga mafuta. Njo mimi nakuwa mimi napata neema mara kwa mara, wapendwa wa kwenda huko Italia banakuwa wanaletea mafuta ya olive.
Naichungaka sana précieusement ya naizwaka ichunga sana ili nisiharibishe, ili isiishe mbio. Kama vile niliwaambia mu video iliyopita, pia asali naturel. Mara nikienda kwetu Kongo nitaleta hata lita 10, lita 5, hata 15 nishaka kuleta, ili tu ya kujitahidi kutunza afya na sibakilianake nayo mwenyewe, mara nakuwa nagabulia wengine wenye mara wanahitaji, wanagonja vikohozi, wana nani, nakuwa na basaidia. Ni hiyo ndugu zangu, tujikaze, tujikaze afya yetu, mili yetu, Bwana ana haja nayo kwa utukufu wa jina lake. Shalom.